Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tuliweza kuushuhudia siku ya jana, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya US Ben Guardane, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika baada ya kikosi cha RS Berkane kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, na RS Berkane wameweza kusonga mbele hatua inayofuatia kombe hili kubwa la shirikisho barani Afrika ambalo Simba Sports Club na wao watakwenda kushiriki baada ya kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kikosi cha Jwaneng Galaxy. Tunauangalia mchezo wa RS Berkane dhidi ya US Guardane kwa sababu kuna wachezaji wawili ambao walipita katika mikono ya Simba na Yanga Sports Club, ambapo tunaenda kuongelea Tuisila Kisinda na Cleatus Chama ambao siku ya jana waliweza kung'aa katika mchezo huu mkubwa, ambapo dakika 38 kikosi cha RS Berkane kupitia kwa Ibrahim El Baru aliweza kujipatia bao lao la kwanza, lakini katika kipindi cha pili dakika 74 Ibrahim El Baru aliweza kuisaidia klabu ya soka ya RS Berkane kupata bao la pili, na dakika ya 78 Bakar El Hilal akaisaidia RS Berkane kupata bao la tatu, na dakika ya 84 88 goli la nne likapatikana kupitia kwa Sufian El Modan, ambapo kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kikafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya US Ben Guardane ya nchini Tunisia, ambapo aggregate iliweza kusoma mabao 5-0 kwa sababu RS Berkane waliweza kupata ushindi katika mchezo wa kwanza wa bao 1-0, lakini mchezaji Cleatus Chama aliweza kutokea benchi na kuingia katika kipindi cha pili, na kama kawaida Chama akaweza kuonyesha ufundi wake na mabao mengi yakapatikana kipindi cha pili, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza kikosi cha RS Berkane kiweza kupata bao moja, lakini cha pili kikapata mabao matatu, huku Tuisila Kisinda aliweza kuanza katika mchezo huo kama kawaida. Mzee Turbo TK Master akauwasha moto wake, moto mbaya sana ambao aliweza kuonyesha sana, lakini ifahamike tu kikosi cha RS Berkane kwa sasa kinakwenda kucheza mchezo mmoja, baada ya hapo kitapangiwa hatua ya makundi, lakini katika mchezo huo hawatokutana na Simba. Simba yeye atakwenda kupewa na vilabu vingine, lakini si RS Berkane kwa sababu watu wengi wanatamani kuiona mechi hii kati ya Chama na waajiri wake wa zamani, yani Simba Sports Club. Bwana, siku ya jana Chama ameuwasha moto huko nchini Morocco sana unavyoambiwa. Hebu gonga like kama unamkubali mwamba huu, kisha tuambie kwa upande wako, je, Chama anahitajika arudi Simba ama endelee kubakia pale pale RS Berkane? Kisha tuambie kwa upande wako kuhusiana na Tuisila, je, bado ana umuhimu ndani ya kikosi cha Yanga ama Jesus Ducapel Moloko amefiti? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.